Kwanza kamati ya mashindano haya ya Muungano iliwasiliana na mimi, bwana, mbona timu inafika fainali hatukuoni mwenyekiti? Nikawaambia nipo kidogo likizo, nimeenda Qatar nakula kidogo maisha huku, nasubiri jambo la Meja Jenerali Isamuhyo.
Ulikuwa Qatar.
Alikuwa Qatar, yes.
So Tanga.
Tanga, duniani wawili wawili.
Ale wewe.
Duniani wawili wawili. Kama ulimuona mtu kama mimi Tanga, basi huyo mtu sio mimi.
Maana kile kindege kwa cha Tanga kile.
Hapana, nilikuwa Qatar zai.
Hata ipo hapo ulipiga Tanga.
Hip hop nilipiga nikatuma.
Sawa.
Nilikodia studio moja kule Qatar, yes, nikaituma.
Qatar. Okay, sawa.
Hongera.
Baada ya hapo sasa mashabiki wa Yanga wakanitumia sana message, kupigia sana simu, bwana, kama tumepoa poa huku, hakuna tena mzuka, watu wadogo huku wanatamba sana. Kaambia kwa hiyo tunaomba uje. Sasa mimi wana Yanga tena wakishanigia maelekezo, mimi ni nani niyapinge? Kwa hiyo nikakatisha likizo yangu, nikatua straight na Qatar Airways leo hapa na nikashindwa kwenda nyumbani. Kwa hiyo nilivyotua ndivyo hivyo nikatoka pale airport nikaanza kazi ya kuizunguka Zanzibar. Nimetembea sana Zanzibar leo. Piga sana mziki hapa, piga sana madufu, tumetembea na mwisho tukaenda kule kwenye kuruka kule baharini. Watu wakawa wanabishana, huyu anaweza kuruka, hawezi? Nikamwambia tulieni, mimi ndo shughuli zangu. Yaani kama nisingezaliwa binadamu sasa ningekuwa naishi majini. Umeelewa eh? Basi nikamwambia pigeni nyuma, nikarudi nyuma nikaruka pale kwenye makachu karibia kabisa na boti zile.
Na msuli wako
Yaani sio kuruka, nilipaa. Yes, niliruka. Kwani nguo zimeloa hizi eh?
Ulipa.
haujatoka msuli kwenye maji?
Hajatoka.
Na Zai.
Umefungwa vizuri. Sasa unajua na maswali yake.
Hapana, msuli na maji ya nguvu.
Haujatoka. Si video amerekodi wale mtaona.
Aya, sawa.
Haya hukutoka nina papa nikaibuka nao.
Tutaziona. Aya.
Kwa hiyo nimeuchangamsha mji wa Zanzibar leo, kila mtu amejua kwamba kesho hapa kuna fainali inakwenda kupigwa, na ndio kazi yangu sasa mwenyekiti wa wasemaji. Nimetanguliza watoto wadogo mwanzo, kina Ibwe hapa, kina Zaka, kina Huseni Masanza, wamekuja wamepiga piga kelele. Sasa hivi ninapozungumza mimi na nyie, kesho watakuwa wamewasha TV zao wanaangalia fainali. Kwa hiyo nimekuja sasa kuongeza mvuto wa jambo lenyewe la kesho.
Huogopi kwa sababu tarehe 29 fainali ya Muungano. Huku tarehe 3 kuna dabi.
Unajua
Wewe unakuja na hizi heka zako.
sisi kama Yanga Afrika, narudia kusema tena, hakuna timu duniani Yanga tunaiogopa. Sisi Yanga tunaheshimu tu mpira, lakini hakuna timu tunaiogopa sisi kama Young Africans Sports Club. Iwe Simba, iwe Pamba, iwe Barcelona, iwe Bayern Munich. Hakuna timu tunayoihofia as long as ni timu za mpira wa miguu, quality itakwenda kuzungumza kwenye pitch. Kwa hiyo sisi hata hizi dabi zingepigwa 10 mfululizo, yani Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, tungezicheza na tungepambana tushinde zote 10 mfululizo, kwa sababu uwezo huo tunao na quality hiyo tunao ya kudeliver. Kwa hiyo hatuna hofu. Na wana Yanga nimeona yani katikati hapa kama waandishi mmekuwa mkiwatisha hivi. Kama mmekuwa mkichambua tu upande mmoja kwamba nataka kulipa kisasi, mwaka huu, mwaka huu. Yani mmekuwa kama mnawapa hapa hofu hivyo wana Yanga. Niwaambie Yanga ndo ile ile. Hakuna kilichobadilika. Moto utakaowaka ndio utakaowaka tena na kesho. Yani hakuna kitakachopoa. Kwa hiyo sisi tuko tayari, na Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atupe uhai, kesho tukaamke salama pale.
Ilikuwaje sasa ukatabiri kwamba pengine fainali mtacheza Young Africans na Mlandege au hao mlikuwa hamwataki?
Ule ulikuwa mtego. Ule ulikuwa mtego. No, ulikuwa mtego. Ilikuwa nimeseti mtego wajitutumue kwamba si hatuwezi kukimbia. Yaani kweli wanasemaga duniani plan vitu vyote, usiplan kitu chako na Mchaga. Panga mambo yako yote, usipange jambo lako na Mchaga. Selemani Mwalimu kawauza wenzie.
Kawachoma.
Yaani panga vitu vyako vyote maishani. Hii ni si Mchaga anajua.
Anaelewa.
Usipange jambo kamwamini Mchaga. Selemani Mwalimu ambaye ni Mchaga mwenzangu kawauza wenzie. Kafanyiwa sabu, kaambiwa kakae kati ya uwanja, kaenda kaweka. Hivi mlifuatilia ile mechi vizuri nye? Baada ya goli kuingia, mashabiki ndo walishangilia. Viongozi wao wote wakawa wamejinamia.
Ali.
Anajua Sele katuponza. Lawama tena. Dabi sio mchezo nyie. Wewe dabi ukaifuata kichwa kichwa tu. Kwa hiyo zile sura zao mlizotazama nikaona tayari Sele, Sele,
Unaona kama unalana Sele.
Sio kwamba walikuwa
Sele,
Unaona kama unalana
serious.
Sele, Sele, Sele.
Sele. Sio kwamba wamefanya hivi ili kuja kuonyesha kwamba na nyinyi hawawezi kukimbia, kwa sababu hata Selemani wewe alisema watu mlikuwa mnasema Simba atakimbia.
Na mimi nitumie fursa hii kumshauri Selemani Mwalimu. Ni rafiki yangu na of course ni mkabila mwenzangu, kwa hiyo nampenda.
Watu wa kusini, kaskazini.
Embu acheze mpira Sele. Mambo ya mdomo haya atuachie sisi. Yani Sele pale klabu yake na wasemaji.
Acheze boli, asijitie kwenye katikati ya majadiliano. Mimi kama mkabila mwenzie najikaza mno kumbomoa. Yaani najikaza mno mwanangu Sele kwa sababu ndo mwanangu.
Najikaza ngumu kumtetea Sele.
Lakini naona anapoelekea ni ngumu kumtetea. Sasa nimuombe ndugu yangu Sele, cheza tu boli. Maneno hebu yaache, sisi ndo kazi yetu. Hapo kuna msemaji wako mwache atangulie mbele. Maana sasa Sele kila mechi ikiisha anakuja mbele kujifanya kama anaitaka Yanga. Lile goli lake la offside hapa lisimdanganye kwamba Yanga anaimudu. Ajiandae vizuri, atoe pressure, aje acheze mechi yake, atakutana na kina Baka, mechi itakuwa nzuri inshallah.
Wamejipanga na wao pia kwamba safari hii kombe liko uwanjani, basi mechi ni mechi na hawaogopi.
Aha, tulileta watu kutoka Egypt pale kwa Mkapa. Kombe la RBC lilikuwa liko uwanjani na wakachukua mbili pale. Sio tukio la kwanza. Ndio maana nasema nyie kama mnawadanganya hivi, mnawaingiza sende na historia.
Wamesema tusiende na historia. Ahmed jana amesema tusiende na historia.
Kweli tusiende na historia. Twende na nini sasa?
Na hii iko current event
Kwa hiyo hizi sita tulizowafunga tuziache. Yaani tusizungumze hizi sita. Wao wangeweza.
Wana ubora hivi sasa.
Wao wangeweza. Yaani wewe umpige sita Simba mara sita mfululizo usizungumze.
wako bora sasa hivi.
Wao wangeweza kunyamaza. Yaani sisi hatuwezi kunyamaza. Hii yaani kwenye rekodi ishawekwa hii kwamba Yanga katika michezo 7 waliocheza na Simba, Simba aliambulia sare moja na goli moja la offside akafungwa mara sita. Yaani hiyo imebakia kwenye historia, hatuwezi kuacha kuizungumzia, itadumu milele na milele hiyo.
Wanasema wanaanza upya kwenye dabi hii na dabi inayofuata. Meja Jenerali Isamuhyo.
Hizo za nyuma wanazifuta.
Wafute wao, sisi tunazo. Sisi hatuwezi kuzifuta.
Wanaanza upya.
Sisi tunazo na ndo
Ali, mbona inaonekana kama unaamudu sana?
sasa shida yenu nyinyi ni moja. Hizi mara sita ambazo tumeshinda Yanga, hatukushinda kwa sababu wao walikuwa wanajiangusha. Tulishinda kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kushinda hizo mechi. Kwa hiyo hata kesho tunakwenda kupambana kwa uwezo mkubwa wa kushinda pia na hiyo mechi. Wao wajiandae kama wanavyojiandaa, sio jukumu letu. Wao watakutana na Yanga Afrika kwenye pitch. Yaani uzuri ni kwamba game hii inaanza kupigwa hapa Guantanamo, tukimalizana hapa tuko kwenye boti moja, wakulia wanalia, wakufurahi wanafurahi, tunaenda jeshini. Yaani hakuna kupumzika. Ehe, tutapumzika tarehe 4 kuulizana ulivuna nini kwenye mbili?
Na jeshini
Hapo ndo pabaya hapo.
Kusikitika kuambia mnaenda jeshini.
Alafu mnaona mlikuwa hapo message nyingi kweli, njoo zungumzie kuhusu uwanja. Sisi tulituma maombi TFF baada ya kuona bodi ya ligi, baada ya kuona kwamba tangazo la uwanja linachelewa, tukawaomba bodi ya ligi kama inawezekana pale Bunju tuende tukajenge tu majukwaa tupige mechi pale.
Bunju ipi ule uwanja wa mazoezi?
Uwanja wa mazoezi.
Mo Arena.
Yes, tuliwaandikia bodi ya ligi kwamba wanashindwa kutangaza uwanja, twende Bunju tukapige, tukatwange.
Nali.
Lakini nimewaelewa walivyochagua Meja Isamuhyo. Kimsingi Benjamin Mkapa imefungwa. Unajua hata mechi ya kwanza, ninyi wachambuzi na waandishi baadhi yenu mna twist hiyo story. Hata mechi ya kwanza iliyopigwa New Amaan Complex, uwanja wa Benjamin Mkapa ulikuwa na shughuli. Ule uwanja sio wa Simba, sio wa Yanga jamani, tuelewane hili jambo. Ule uwanja ni uwanja wa serikali. Hata wewe Zai ukitaka kuolewa unaweza kuukodi ule uwanja ufanye harusi yako pale. Si unaelewa vizuri eh? Au ndoa iko mbali?
Mbali sana.
Nimezungumza vitu visivyowezekana.
Haviwezi.
Ni uwanja wa serikali ambao unakodishwa na mtu yoyote. Sio mali ya Simba, sio mali ya Yanga. Kwa hiyo sisi wakati wa mechi yetu uwanja ulikuwa umekodiwa na shughuli nyingine. Tukaambiwa hamwezi kucheza, ratiba bodi ya ligi haizosogezwa mbele, Yanga tafuteni uwanja, tukaja hapa New Amaan Complex. Wenzetu pia wamekwenda, uwanja umefungwa, una matengenezo. Wakatafuta uwanja mwingine wakaona waendelee Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo hakuna kibaya.
Mko tayari?
Sisi ule uwanja ni uwanja mzuri. Pichi ni safi na kila kitu.
Hamna shaka.
Na uzuri pale jeshini sasa pale hakuna michezo ya kufikia na kufukua pale.
Tia.
Ulinzi umeimarishwa.
Ndio sisi Yanga tulichofurahi. Yaani katika uchaguzi wao wamechagua pia kwenye uchaguzi wetu sisi. Tulikuwa tunaomba dua wachague uwanja ambao itakuwa ngumu kufikia na kufukua. Wameenda jeshini pale.
Ali
Pale asubuhi salute, mguu pande, jioni mguu sawa. Utaingia wapi?
mnaondoka.
Yaani utaingilia wapi ukamwage vitu pale? Asubuhi mguu sawa.
Wao ndio wenyeji wameuzoea.
Wenyeji wa kwao.
Wanashinda kule kule karibu.
Wakishinda karibu.
Uwanja wao.
Ndio kitu mnadanganyana ni. Pale ule uwanja wa nani ule?
Wa JKT, wa jeshi.
JKT si jeshi. Kwa jeshi lote Simba lile. Yaani jeshi lote Simba lile, jeshi lote lile.
Wasemaje?
Nataka kusema kwamba ule uwanja wa jeshi
Kwamba hata wao hawana mamlaka.
wakijua huku. Sisi tunajua, tukutane Isamuhyo.
Nyuma. Ali, kiuhalisia sasa, hali ya kikosi ikoje, morali, lakini pia tumeona viongozi wamekuja, Arafat Haji, Engineer Hersi, wewe umetia timu hapa kwamba mko serious na kombe mnalitaka.
Yeah. Yeah, sisi tuko serious. Na kila mchezo ambao tunakwenda kucheza tunafahamu ni Kariakoo Derby yenye msisimko tofauti.
Ina timu moja ambayo ni kubwa na ina timu moja ambayo ni mnyonge kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo msisimuko wake, mmoja anataka kuendeleza ukubwa wake na mmoja anataka kufuta unyonge. Kwa hiyo hiyo pekee imetupa sababu sisi hata kama kusingekuwa na kombe kesho, tukapambane tushinde mchezo kwa ajili ya kuendeleza ukubwa wetu. Unajua mechi ya kwanza ukiangalia vizuri ambayo tulicheza New Amaan Complex, kitu pekee ambacho tuliwaachia wenzetu na wakanufaika nacho, maana manufaa makubwa ya Simba ni kupata sare. Kitu pekee ambacho walinufaika nacho siku ile, tuliwaacha wakawa na confidence kubwa, afu sisi tukaingia kawaida tu, tukaingia nomo. Kwa hiyo wakatushtua pale uwanjani, wakaanza na tempo ya juu, wakakimbia sana, lakini bahati mbaya hawakuweza kufunga goli. Sasa mechi hii tumewaambia kina Duke Oga Abuya, tumemwambia Damaro, ikibidi kufa, ikibidi kufa, kafie kesho uwanjani, wana Yanga tutakuzika, kwa sababu.